Nipo na Nassoro na hapa ni stesheni, lakini yupo na nduguye Isaac. Hajaamua kumweka kando, yupo naye karibu ili kumfariji kwa mawili matatu ambayo yanamuumiza moyo wake kwa hivi sasa. Nassoro, habari za asubuhi.
Mzuri. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, tumeamka salama na mpaka wakati huu tupo. Nipo na ndugu yangu hapa Isaac ana msiba mzito, ndio maana muona leo muda wote anachezea simu, hata kamera haitaki.
Isaac.
Karibu rafiki.
Isaac kaka, habari za asubuhi.
Kaka salama?
Umenyong'onyea ndugu yangu.
Hamna, niko kwema.
Nyonge sana kaka.
Hapana, niko fresh kaka.
Au alivyokunywa nywele kidogo amekudhoofisha.
Hamna kaka, tunajua tulilala, tumetoka kwenye sikukuu. Kwa hiyo tumekuja, basi tunashukuru Mungu tumeingia mjini salama.
Mazingira bado hujayazoea zoea.
Ni hangover tu za sikukuu kaka. Si unajua umealikwa hapa kula pilau, umeenda hapa unagusagusa kidogo, basi unarudi kidogo na hangover basi kidogo.
Na hangover watu wanasema ilikuwa ndefu kidogo kwa sababu imeanzia pale Lake Tanganyika, katiwa hangover mkaamka vibaya. Mambo yanazidi kuwa taflani, hajulikani huko Singida kunaenda kuwa vipi ndugu yangu.
Kaka, ni matokeo tu ya mpira. Ni matokeo ya mpira ambayo yanakuta timu yote ndio aliyotukuta.
Na unakubaliana nayo?
Nakubaliana nayo kwa sababu ameshanikuta kaka.
Yanga anatamba tu kaka.
Wacha tambe.
Ndio muda wake.
Wacha wao watambe. Kila jambo lina wakati she.
Na huu ni wakati wao.
Na huo wakati waache watambe. Si tunajua tumeshapitia wakati huo ambao wao wanapitia. Miaka 4 mfululizo kaka.
Na wao walikuwa wanaumia kama mlivyokuwa mnaumia.
Walikuwa wanaumia kama tulivyokuwa tunaumia.
Ndio pale ikapatikana Yanga ile iliyopona.
Sasa sisi tukachukua back to back miaka 4. Kwa hiyo na wao wanatakiwa pambane. Wachukue hiyo miaka 4, wajibu hiyo 4.
Kujibu minne, Isaac anauliza vipi kaka, inawezekana?
Ujue unaweza ukaongea kwa kukwama. Kwa kukwama kwa sababu ujue ndugu zetu wamekwama. Yanga hajachukua miaka 4 haijafikia hali kama hii.
Hali ipi waliofikia yao? Kwa sababu nyewe pia hata bakuli tuliliona, hali ipi ambao wao
Ewa, Yanga manake ilikuwa inafanya vibaya haina tajiri. Simba inafanya vibaya ina tajiri. Ndio kuna vitu viwili tofauti.
ambalo Isaac anashindwa kutofautisha.
Hilo ndo anashindwa kutofautisha. Si ushaelewa? Na wao walisema wao ndio washakwenda kwenye mabadiliko. Si ushaelewa? Washamaliza na wanatajiri. Je, inakuwaje wanatajiri na bado wachezaji mishahara hawalipwi?
Jafet.
Mimi nilidhani lile la kwanza lilikuwa la msingi zaidi kuliko la pili. Na naomba niishi na swali la kwanza alouliza kwamba Yanga ile ilikuwa inafanya vibaya kwa sababu tajiri hakuwepo. Lakini Simba hii ina changamoto aliyakuwa tajiri yupo. Shida nini Isaac?
Kwani wakati Yanga sisi tulipokuwa tunachukua ubingwa, rudi nyuma. Yanga wakati wanafanya vibaya walikuwa hawana tajiri?
Wewe unamkumbuka aliyokuwepo?
Nasema hivi, Yanga wakati wanafanya vibaya walikuwa hawana tajiri aliyekuwa anamwaga fedha. Anasajiliwa Okwi. Mkataba wa milioni anapewa mkataba, tajiri anatoa mzigo wa misimu miwili, miaka miwili na nusu. Watu wanakwenda kumpa pesa ya miezi 6. Tajiri hakuwepo wakati anatoa mzigo. Haula alikuwa ni nani? Kwani tajiri si ni mtu anayetoa hela? Si ndio tunazungumzia? Sasa tajiri hakuwepo wakati ule.
Nadhani target yake ni kwa mwekezaji.
Target yake?
Ni kwa mwekezaji.
Yeye amezungumzia tajiri kaka, hajazungumza mwekezaji, kazungumza tajiri. Sasa na
Samahani kwa kumjibia, naomba ajibu yeye. Kumbe umezungumza tajiri sio mwekezaji.
Ujue hivyo hivyo bado naongea kwenye tajiri. Yupo Yusufu Manji, yupo Yusufu Manji ndani ya Yanga, Simba hajachukua ubingwa.
Kwa Isaac kajisaulisha.
Yule Emmanuel Okwi ipo Yanga, Yanga imechukua ndoo. Yanga anakosa, Simba anachukua baki tu baki. Sawa? Yanga haina tajiri na Yanga anachangisha bakuli, tukafungua akaunti sawa. Mtoa pesa alikuwa Ibrahim Ajibu. Mr. Blaza, kwani mbali hapo? Wao sasa hivi wanasota, sawa? Wana tajiri. Kwa hiyo usifananishe kati wao na Yanga, tofauti, mifumo miwili tofauti she wangu. Wao wana tajiri, tena tajiri wa kwanza vijana Afrika. Ndo tajiri kijana Afrika. Wanafeli, wanafeli wapi? Asikwepe mada.
Wapi?
Kwa hiyo amekubali tajiri yupo.
Amekubali?
Kwamba tajiri yuko Simba.
Yupo ndio.
Sawa. Twende kwenye statistics kati ya Simba na Yanga tuziweke hapa. Tunapokwenda katika mashindano tuliotoka.
Yaani sasa unataka kuturudisha kwenye klabu bingwa pamoja na hii FA uliotoka?
Tumetoka kwenye mashindano ndio maana yake sasa tuje.
Tuzungumzie FA au tuzungumzie klabu bingwa?
Kwa tunazungumzia mpira shehe. Tunazungumzia mpira. Ndio maana umekuja kwenye FA, tunakuja kwenye ligi, tunakuja kwenye klabu bingwa. Yote si ni mpira.
Kwani kuna sehemu ambayo tumesema tujifichie tuongelee hapa?
Wanapopigilia msumari zaidi ni hapa kwa Mashujaa, umeshindwa kuvuka 16 kwenda robo.
Sawa, nimekubali, nimetoka na Mashujaa. Tumepata nafasi hatukuzitumia. Timu ilikuwa imechoka, umeiona kabisa kwamba tuwezi kulaumu kutokana na fatiki za wachezaji. Kwa sisi tumenyosha mkono kwamba ndugu zetu wametufunga, basi wao wachaendelee kujileta Simba. Saido amesajiliwa na uongozi wa Simba Sports Club na inaitumikia taasisi kama mchezaji. Kwa uwepo wa Saido una mchango wake ndani ya timu. Sasa swala la kupisha tusubiri mwisho wa msimu. Saido yuko pale kwa ajili ya kuitumikia Simba na Simba kujileta, uongozi ndio ulipendekeza Saido awepo. Sasa anaposema kwamba tupishe, tusubiri mwisho wa msimu, mapendekezo tutamwachia benchi na benchi lake la ufundi, ataamua kwamba Saido aendelee kubaki naye au Saido aondoke. Sisi tunachobaki tunachosema, mimi nimetoka kuzungumza muda mchache uliopita kwamba kutokana na mpira wa kisasa jinsi ambavyo ulivyobadilika, tunatakiwa sasa, mimi kama mshabiki na mpenzi wa Simba, kwamba uongozi wa Simba Sports Club ufikie mahali sasa kwamba tuweze kuajiri mkurugenzi wa ufundi. Ndio sehemu ambapo napoona tunakokwama, kwa sababu leo scout unapoenda kusajili, unapoenda kufanya kumleta mchezaji, scout leo anapoenda kumleta mchezaji, mtu anayekuja kumaccess ni mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo Simba tunahitaji mkurugenzi wa ufundi. Ndivyo tunavyoona vilabu vingi duniani. Sisi tumekwama katika engo hiyo hapo. Kwa maana scout imefanyika, lakini watu ambao unaona wameletwa, je, wanaletwa?
Samahani kidogo hapa napo mimi. Mkurugenzi wa ufundi Simba yupo Mgunda nani? Mgunda Simba nani? Sio mkurugenzi wa ufundi tuliambiwa. Kwa hiyo anataka mkurugenzi wa ufundi gani?
Mgunda ni mkurugenzi wa ufundi.
Mgunda sio mkurugenzi wa ufundi, anatakiwa Mgunda yuko kwenye timu ya vijana kaka.
Nani? Mgunda anatolewa kocha msaidizi. Sawa. Mgunda anatolewa kocha msaidizi. CEO wa Simba anatangaza Mgunda ndo mkurugenzi wa ufundi pale Simba. Timu zote zipo chini ya Mgunda, wanawake, vijana, mpaka timu kubwa. Au hajui yeye Simba?
Kaka, Mgunda anasimamia timu mbili. Mgunda anasimamia timu ya vijana, Mgunda anasimamia timu ya wanawake. Sawa? Kwa upande wa timu zile B, kwa maana hizo timu nilizozitaja, ndicho Mgunda anachosimamia.
Kwa hiyo leo unamkataa CEO wako.
Na mkataa sio wangu vipi? Sio wewe unamkubali? Kwa nini mkatae?
Ndo alosema Mgunda ndo naniu.
Ukumuelewa labda kwamba Mgunda amesimamia wapi?
Wewe ndo kumuelewa. Mgunda ndo anasimamia timu zote za Simba. CEO anaongea.
Jafet.
Sasa leo huyu anakuambia anasimamia vijana na wanawake.
Yote kwa yote. Sisi tumeshatoka kwenye mashindano. Wenzetu wanaendelea. Tunajua timu yetu tulipofikia ni kwamba tunakutana na kitu ambacho kinaitwa fatiki. Kwa hiyo tumekubali kwamba timu imefanya vibaya, tumetoka kwenye mashindano ya FA. Sisi tutajipanga, tumebaki na kombe hili, kombe moja. Kaka, tunatakiwa sasa wana Simba tuungane, tupambanie, tuchukue kombe la ligi kuu.
Inawezekana.
Inawezekana kaka.
Walioikatia tamaa
Hakuna waliokata tamaa, wakate tamaa ndani ya safari kaka, hata kenge nao wamo.
wanaunga msafara.
Wanaunga msafara. Mimi ninachoamini bado tuko kwenye vita na tunaweza tukafanikiwa tukabeba ndoo.
Eh bana Nasoro, haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Wana Simba ndo wanaona hivyo kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Ujue mpira inabidi wajipange viongozi, sawa, wachezaji pamoja na wanachama. Simba imefeli. Wanashindwa kuongea ukweli wenyewe watu wa Simba, lakini Simba imefeli. Wakitaka wafanye vizuri hata mwakani, na msisitiza tena mtani wangu, hata mwakani kwanza waanze mabadiliko kwenye uongozi kabla ya wachezaji.
Huko ndo panavuja.
Mpira sasa hivi, mpira wa kisasa she wangu uendeshwe kwa magumashi. Si ushaelewa? Mpira wa kisasa hauendeshwi kwa magumashi, haiendeshwi mpira yaani kwa kuwadanganya wachezaji. Kuwadanganya wachezaji kwa sababu jana ndani kuogemea inakuwa ndani, huyu hajui. Wachezaji wa Simba sasa hivi wanalipwa hela kama vikoba. Mwezi huu anagewa nusu hawa, mwezi huu anagewa nusu hawa. Huwezi ukaenda kwenye mpira wa kisasa. Alafu wakitoka hapo wakishaharibu viongozi wa Simba sasa walivyokuwa wajanja, wanatafuta skendo yani ya kuichafua Yanga kusudi hao watulie waione Simba safi. Mpira upo hivyo. Sisi hakuna mtu tunamshukuru kama Hersi Said. Hersi Said kaja kuutoa mpira kwenye uongo kuweka kwenye ukweli. Quality ya wachezaji wa Yanga huwezi kufananisha na quality ya wachezaji wa Simba. Na
Ila kuna jambo hapo katikati hapo mmelizungumza kwa uchache tu, tulizungumze hapa. Kalala Fistoni, kama kuna jambo lilifanyika ndani ya Yanga na hawakumalizana vizuri, kwa nini awe anawazungumza sana ninyi pamoja na uongozi?
Labda hapo katika siku umenifurahisha kuuliza swali kama leo. Ujue kuna kitu kimoja. Kuna mwanamke unaweza ukamwacha lakini bado anakuhitaji. Si ushanielewa? Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele bado anahitaji Yanga, ila Yanga haina mpango na Fiston Kalala Mayele. Kati ya Yanga na Mayele unamwona nani anamtaja mwenzake kila mara?
Sasa kwa sababu yeye pengine ndo ameachwa vibaya,
Una siku ulinioji kuhusu Fiston Kalala Mayele, sio kuachwa vibaya. Sawa, hakuna mtu alomjua Fiston Kalala Mayele hapa zidi ya kuwepo Yanga Afrika. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele umaarufu unamsumbua, hajawahi kuwa maarufu.
umaarufu kaupatia Pyramids au kaupatia Yanga?
Umaarufu kaupata Yanga.
Sasa kwa nini ukamsumbue Pyramids?
Ewa, unamsumbua kitu kimoja. Fiston Kalala Mayele anajibizana mpaka na mimi kwenye nani? Kwenye Instagram.
We.
Nenda kaangalie. Sasa star we, nakwambia tena, nenda kwenye nani kaangalia anavyojibishana mashabiki.
Nasoro umeanza kutopanga.
Star, kwa mfano star, nataka nikwambie kitu kimoja. Star ahangaiki na Instagram kuwajibu watu. Fiston Kalala Mayele kafeli, na kuna siku nilikwambia Yanga kuna mlango wa kuingia, hakuna mlango wa kutoka.
Ukiwa una maana ipi?
Ewa, ukija Yanga sisi ukishakuwa bora Yanga, uwezo ukatoka kwenda kuwa bora kwingine.
Kwa nini iwe hivyo?
Kuna falsafa zetu.
Kwamba waliotoka pale hawajawahi kuwa bora?
Nani?
Wakina Msuva angekuwa vipi huko walipo?
Msuva akatoka, hana shida. Si ushaelewa?
Sasa kumbe una akili kuna tatizo kama nilivyokuuliza.
Umeelewa? Mayele alichojichanganya sehemu moja. Mayele alipofeli yeye. Mayele yeye anasema kalogwa. Navyomsikia jana. Si ushaelewa? Kalogwa akafanyaje? Kavimba mguu. Mpaka leo hujafanyaje? Haujapungua mpaka leo. Sawa. Sasa wewe labda nikuulize Justin. Wewe kama umevimba mguu mpaka leo unaweza kucheza mpira?
Haiwezekani.
Sasa uone kama muongo anapangwa yule.
Wanaompanga ni wakina nani?
Ewa. Yule mwangalie Azam wanavyomuoji. Zile nguo alizovaa ndo siku alioenda kuitembelea Simba.
Na ndio siku walipata wasaa kufanya mahojiano.
Nisikilize basi sasa. Yule vile makusudi kapangwa kwa sababu alijua Simba viongozi wao ni wajanja wajanja kuwatoa mashabiki wao kwenye reli kuweka huko. Si ushanielewa? Yule alipangwa kabisa mazungumzo yale kwa sababu Simba anatoka na National.
Kuna moja kati ya chombo cha habari walikwenda Misri na walipata wasaa kufanya mahojiano na Fiston Kalala Mayele, na pale mbivu na mbichi ndo zilianza kubainika kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika kwake sio sawa, kuna dua ambazo yeye anaombewa kule alipo ili asifanye vizuri, na hapo mambo ndipo alipoanza na mfukuto ukawa hapo mpaka kufikia hatua za majini na mambo mengine kadha wa kadha.
Nisikilize, nakuja.
Sasa vipi unalizungumza hii leo hili?
Nakwambia tena leo hii, baada ya yale yale aliisha. Na yeye kama uliona alitupa clip ya kuomba samahani, yale aliisha. Hili hapa kapangwa. Nataka nikwambie tena ile kapangwa na kutaka kupangwa, kaangalia Azam wamefuta zote. Kwa sababu Simba walijua kabisa anaenda kutoka na National. Na ndio maana akapangwa Mayele kujua vile kule Misri. Baada ya kuona na Yanga akatoka, kwa hiyo akaona haina haja ile clip ya kuiweka. Baada ya kutoka na Mashujaa, Simba kutolewa na Mashujaa, ikawekwa ile clip kusudi kuwatoa watu wasizungumzie Simba kutolewa na Mashujaa, wamzungumzie Mayele. Si ushanielewa? Sasa uongozi wa Yanga umeenda shule, sio kukurupuka. Elsa akapiga simu kwa Azam, nyinyi na sisi mkataba umevunjika, mmevunja vipengele vya mkataba, wakafuta klipu zote. Sisi tunaelewa kila kitu kinachoenda, ila Yanga
Kumbe na mkataba umevunjika.
umeelewa, Yanga huwezi kuwatoa kwenye mchezo design ile. Wakae wajitafute. Si ushaelewa? Hii mipango mipango ya uongo uongo hii haipo. Wakae wasajili. Ndugu yangu nakwambia hakuna mchezaji unaenda kumsajili kutoka Rwanda aje kucheza ligi ya Tanzania, unafeli maisha. Weka pesa. Wewe kuna ujanja ujanja.
Sasa umesema wanatajiri kijana barani Afrika wanafeli wapi?
Wanapofeli Simba unajua tajiri mpaka leo hayupo, Masatu anajua. Mpaka leo tajiri hayupo. Huyo tajiri wanamlalamika ndo anahangaika hangaika mitaani anaokota wachezaji wanapewa mishahara. Hata hivi Simba amekuwa kama vikoba. Leo analipo huyu, kesho analipo huyu. Sasa wewe unataka ubingwa. Na nakwambia tena, Masatu namwambia mpirani asiende.
Kwa nini?
Sisi tunawavuruga. Hii kaa nayo na hii clip iweke. Sisi tunavuruga, sio tano. Hii kaa nayo na hii iweke, sio tano. Tunaenda kupangua.
10.
Nakwambia wewe utakuja kuona, mimi sikwambii idadi, nitakwambia bado siku moja. Lakini sisi tunaenda kuvunja kila kitu.
Lakini heshima ya dabi unaifahamu.
Hakuna heshima ya dabi, sasa hakuna dabi. Dabi Yanga na Azam, sio Yanga na Simba. Hakuna dabi.
Kumbe Kumbe wale ndo.
Sasa unapigwa mara tano unapata mara moja unasema dabi.
Lakini si wewe ndo ulikuwa unakataa ile sio dabi wewe.
Nakwambia tena. Nimekwambiaje? Unapigwa mara tano unapata mara moja kuna dabi.
Hapo dabi hakuna.
Hebu angalia Yanga ikicheza na Azam, alafu angalia Yanga ikicheza na Simba, dabi unaiona ipo wapi?
Wewe unaonaje?
Sasa si nimekuuliza wewe unauliza mimi naonaje? Simba na Yanga hakuna dabi.
Dabi Yanga na Azam. Bwana, wana Yanga sasa hivi wanavimba kweli kweli, na kinachowapa nguvu ya kuvimba ni timu yao. Una lipi la kumalizia ndugu yangu kwa wananchi, lakini kwa wana Simba waachie ya kwao ili wayamalize wenyewe.
Hii kuna kitu nataka nikuambie. Sawa, Yanga tunavimba kwa sababu Yanga imetimia kila sehemu. Imetimia kila sehemu kwa sababu sasa hivi ukimpata kijana kama huyu mwenye kadi ya Simba na kuga 50,000. Simba ipo wazee watupushe wangu. Si hapo hapo watoe wale vijana, kama kuna kijana wa Simba ana kadi.
Wewe kadi unayo?
Mimi sasa unamuuliza mwenyekiti wa tawi afu unauliza kadi?
Jafeti.
Au unauliza kadi?
Mwambie akuoneshe huyu hapa. Hata usiende mbali.
Kadi hao wote vijana, alafu nitafute kijana wa Simba mwenye kadi.
Simba huyu anapiga kelele.
Kama yupo apite mbele hapa. Sasa timu itafanya vizuri vipi? Timu itafanya vizuri vipi? Timu
Isaac yuko hapa, hem tumalize kaka.
Eh bana, kwanza ahadi hatutaki hapa, ahadi za pesa. Huyu bwana alishaahidi hapa hela. Alishaahidi hapa. Hiyo hiyo kiwango alichokitaja hiyo. Juzi kati hapa.
Aliahidi na akashindwa kutimiza.
Na akashindwa kuitimiza. Kwa hiyo sisi
nimemwahidi nani? Mimi niliahidi 10,000 na nimempa mwenyekiti.
hatuzungumzie sasa umetaja kiwango gani hapa? Umetaja 50,000.
Mwenye kadi toa.
Sawa.
Huyu huyu atoe kadi.
Aliahidi hapa. Yeye anajua.
Huyu huyu atoe kadi. Si kijana huyu atoe kadi. Kama anayo kadi ya Simba yeye atoe kadi.
50,000 anatoa hapa.
Hapa hapa hapa.
Nasema hivi, kabla ya kutoa hii kuna ahadi alitoa pale.
Atoe kadi ya Simba. Kama kuna kijana mwenye kadi ya Simba.
Kuna ahadi alitoa pale. Atimize kwanza hiyo. Na akitimiza hiyo mimi natoa kadi.
Isaac, mimi ni moja, nisikilize Isaac, nisikilize.
Akitimiza hiyo kadi, kwa sababu aliahidi kwa mwandishi wa habari 50,000 akiwemo na Miraji pale, alimwahidi Miraji na mwandishi wa habari shilingi 50,000.
Miraji? Miraji gani? Miraji kwa mimi hata mpira siongee.
Ngoja achana na hilo, tumalize ile ambalo lipo, pesa ipo, kadi.
Nasema hivi, kwanza atoe ahadi aliyoahidi pale. Akitoa mimi natoa kadi. Alitoa ahadi pale kwenye benchi Miraji kwamba hii mechi mkishinda mimi natoa shilingi 50,000.
Hapa tuongee na Miraji, hapa naongea mimi na yeye, na nimesema hapa kijana mwenye kadi ya Simba apite mbele.
Hiyo ahadi ya kuitimiza.
Kama Simba anayo kuna kijana mwenye kadi. Ndio maana nakwambiaje Simba anafeli sehemu nyingi. She wangu Yanga ukienda mpaka vijana wana kadi kwa sababu gani? Kadi ya Yanga unalipa kila mwaka. Sawa? Na kadi ya Yanga lazima una 32,000. Si ushaelewa? Ile 32 inaingia klabu. Kwa hiyo hata kama tajiri akizingua hela inatoka, watu wanagaiwa wanaondoka. Mpira umebadilika she wangu. Hawa bado wapo nyuma. Mpira sasa hivi unaenda kisasa. Wabadilike, waondoe magumashi. Cha kwanza, umeona kadi hiyo? Vijana, sasa mwambie kama kuna kijana wa Simba mwenye kadi.
Bana, mimi niwashukuru sana.
Hapo.